Leo Machi 22, 2023, Mesut Ozil amethibitisha kustaafu soka. Kiungo huyo wa zamani wa Arsenal, Real Madrid na timu ya taifa ya Ujerumani amekuwa akiichezea klabu ya Uturuki ya Istanbul Basaksehir tangu ajiunge nao msimu wa joto, lakini ameichezea klabu hiyo mara saba tu kufuatia kuandamwa na majeraha. Kiungo huyo fundi alifanikiwa kucheza dakika 142 pekee za soka msimu huu baada ya kuhama kutoka Fenerbahce alikudumu kwa miezi 18 klabuni hapo. Akitumia ukurasa wake wa Instagram, Ozil ameweka taarifa iliyosomeka: habari zenu, baada ya kufikiria kwa kina, ninatangaza kustaafu mara moja kutoka kwenye soka la kulipwa. Nimekuwa na fursa ya kuwa mchezaji wa soka wa kulipwa kwa takribani miaka 17 sasa, na ninahisi kushukuru sana kwa nafasi hiyo. Lakini katika wiki na miezi ya hivi karibuni, baada pia kupata majeraha, imekuwa wazi zaidi kuwa ni wakati wa kuondoka kwenye hatua kubwa ya soka. Imekuwa safari ya kushangaza iliyojaa nyakati na hisia zisizosahaulika. Nataka kuzishukuru klabu zangu Schalke 04, Werder Bremen, Real Madrid, Arsenal, Fenerbahce, Basaksehir na makocha walioniunga mkono. Shukrani za pekee lazima ziende kwa wanafamilia yangu na marafiki zangu wa karibu. Wamekuwa sehemu ya safari yangu tangu siku ya kwanza na wamenipa upendo na usaidizi mwingi kupitia nyakati nzuri na mbaya. Asante kwa mashabiki wangu wote ambao wamenionyesha upendo mwingi bila kujali mazingira na haijalishi nilikuwa nikiwakilisha klabu gani. Sasa ninatazamia kila kitu kilicho mbele yangu na mke wangu mzuri Amin na binti zangu wawili warembo Eda na Ella. Lakini unaweza kuwa na uhakika kwamba mtanisikia mara kwa mara kwenye mitandao yangu ya kijamii na namna nyingine kwenye vyombo vya habari. Tutaonana hivi karibuni, alimaliza kwa kuandika hivyo Mesut Ozil. Ozil aliondoka The Gunners Januari 2021 baada ya kukosa namba kwenye kikosi cha kocha wa sasa Mikel Arteta. Hata hivyo, katika taarifa hiyo hakuonesha hisia mbaya dhidi ya klabu yake ya zamani ambapo alifanikiwa kushinda nayo vikombe vinne vya FA baada ya kusajiliwa kwa pauni milioni 42.5 kutoka Real Madrid mwaka 2013. Ozil ambaye pia alicheza Fenerbahce mara 37 akifunga mabao 9, lakini muda wake katika klabu hiyo ulifika kikomo baada ya kusimamishwa kwa miezi ya mwisho msimu 2021-22 kabla ya kusitishiwa mkataba wake kwenye majira ya joto. Maisha yake kwa washika mitutu ilikuwa na hitimisho lisilo la kuridhisha kwa Ozil, mchezaji ambaye alidumu zaidi ya miaka 7 na kufanya kucheza mechi 254 huku akikusanya medali 4 za washindi wa kombe la FA. Ozil aliwasili Arsenal kwa kusajiliwa na kocha wa zamani wa klabu hiyo Mfaransa Arsene Wenger Septemba 2013 baada ya miaka mitatu ya Real Madrid ambapo alishinda kombe la La Liga, Copa del Rey. Hapo awali alichezea Werder Bremen na Schalke 04 katika nchi yake ya Ujerumani. Ozil ambaye alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1988 alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Schalke 04 kabla ya kusajiliwa na Werder Bremen mwaka 2008 akiwa na umri wa miaka 19 tu. Baada ya kushinda DFB Pokal katika msimu wake wa kwanza, uchezaji wake binafsi ulisababisha kuhamia Real Madrid mnamo mwaka 2010.